Twende, twende, twende.
Let's go, bro. Hey, bro, I need a fucking ambulance. Like, I'm bleeding, bro. Can you see? I need a doctor. Daktari. Shit.
Sasa hapa ndio umefika. Hapa sasa ni hivi kazi.
Dude, what a fucking place, bro. Like,
Kazi ni hivi tu. Unajua kazi yako ni nini?
Yeah.
Leta nikuonyeshe. Kazi yako ni kuanzia huku haraka haraka. Hivi. Narudia nyuma.
But that need a tractor, like a heavy machine to do that. Cause hey, bro, like this way what? Iko sawa hivi?
Fanya kazi haraka haraka. Hapa ni kazi haraka haraka. Tunatumia wakati. Hivi hivi. Jaribu tuone. Hivi. Shika hivi. Haraka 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 haraka. Anza anza anza.
Hey, bro, I'm fucking tired.
Harakisha, unaanza kujaribu.
Bro, I'm tired. I need a yogurt. Hey, bro, I'm fucking tired of this life. Shit.
Ni nini?
Hey, I got hello my mama, like I'm being taken like a slave here.
Ni nini
Bro, miss this life.
Hii maisha ni
Haya, le bahati pia. Leta hii. Sasa chukua hii.
What's the work of this again?
Sanya sanya, sanya sanya. Hivi, hivi. Kazi na haraka haraka tulime huko. Hii ukimaliza weka huko.
At this life, no, I can't allow this shit.
Kazi kwako tunataka kulima huko.
Bro, kwani umenileta mateso hapa? Like, me, I can't do this shit.
Ndio ndazoea kabisa. Hivyo hivyo kabisa. Tena mpaka huko.
I can't allow this shit.
Hiyo sasa ndio tunajua cha.
Siwacha mimi niende niangalie mbuzi.
Eh?
Yeah.
Ah, wewe enda waanzie huko, achana panta aende mbuzi, wewe enda waanzie huko.
Aha. Kwanza naangalia mbuzi.
Hey, bro. Ah, bro, you mean I keep my eye on a mbuzi?
Mbuzi, mbuzi.
Bro, I can't do that bullshit because I'm the goat in my town, bro. Like, that's a fucking shit. Yeah. Can't do that, bro.
Harakisha harakisha.
Me, even I'm tired, bro. I wanna go home, bro.
Harakisha huko, harakisha.
I'm tired. I wanna go home, I told you. Or I take a clip I send to my mama because you are that fucking famous my mind, bro. Can't do that shit. I'm tired, bro.
Nini mbaya?
Me, I'm tired, nimechoka.
Ah, jikaze jikaze tu, jikaze.
Ah, bro,
Masaa inaelekea, jikaze.
even as I never take a breakfast, niko njaa.
Tunda. Ah ah. Mada anapika ja. Malizia malizia tu, tunamalizia.
Wewe kijana. Kijana, wewe unafanya nini kwa shamba langu?
Hii ni shamba yako.
Na kwanza wewe ni wa wapi?
Mimi ni wa hapa. Hii ni shamba yako.
Nini unafanya nini kwa shamba langu? Hii ni shamba langu.
Mimi nalima.
Wewe uone mpaka ndio ile. Hii mawe ndio mpaka.
Mpaka?
Eh.
Mpaka?
Nana kwanza mamako ako wapi? Wewe ni kijana wewe sijakuona hapa. Wewe ni wa wapi?
Mimi ni wa hapa.
Si kwangu. Hii ni shamba langu. Mbona umekuja hapa kwa shamba langu?
Shamba mpaka hakuna. Umeonyesha mawe mpaka.
Mpaka ndio hii mawe. Eh? Wewe kwani nani amekutuma hapa?
Mimi nilituma nilime.
Na nani?
Mimi nilituma nilime.
Na nani? Kabla
Nilituma nilime.
unajua mbona umevuka mpaka yangu mpaka ukaanza kulima?
Sijavuka mpaka.
Ndio hii mpaka sina kuonyesha.
Mawe moja mpaka.
Nani amekutuma hapa? Nani amekutuma hapa?
Shamba ni letu, nimekuja kulima.
Alala. Wewe ni wa wapi? Kwenu ni wapi?
Mimi ni wa hapa, kwetu ni pale.
Kwenu ni wa... Nani akumkubwa huko?
Mama na baba wako kule.
Unajua ni vibaya kuvuka mpaka ya wenyewe mpaka ukaanza kuchapa shimo hapa kwa shamba langu.
Mpaka.
Shika mkono. Chapa.
Naendanga kwa mwenzangu.
Hapa nani amekutuma?
Hey, bro, hey, what's up?
Nani amekutuma?
Nivurute,
Wewe kuja.
Hey, what's up, bro? Hey, yo, yo, yo.
Wewe kuja hapa.
Yo.
Sasa unanivuta na shamba ni yetu.
Kuja hapa.
Wewe
Yo, yo, what's up, bro?
Kwenu
bana, ona.
Yo, what's up, bro? What's up, bro?
ni nini?
What's up?
Kijana nini leo kuja twende.
Utanivuruta hivyo. Nimekuwa kwa shamba yetu, utanivuruta hivyo.
Wacha kunishika. Wacha kunishika.
What's up, bro?
Haya, sema shida ni nini?
Kuja mimi naongea hiyo shida kubwa sana kwa wazazi. Naongea na wazazi kuja.
Wazazi.
Eh, usinivurute.
Kuja. Kuja hapa.
Usinivurute.
Kuja si kuja.
Wacha twende.
Ah ah.
Kuja si hapa ndio kwetu.
Usinivurute, usinivurute.
Pole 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 bwana.
Hey, bro, bro, take it easy, bro.
Ya.
Oh, funga geti yetu, funga.
Pole pole.
Huwezi nivuruta.
Funga, wacha kunishika. Wewe umejua dhambi ambayo huyu kijana amekosa.
Nini baya kijana?
Dhambi ya kuruka boundary ambayo iliwekwa na wazazi
Dhambi.
Wacha twende tuongee na wazazi ndio wanajua.
wangu. Wacha kunishika. Wewe ni nani?
Wazazi.
Wacha kunishika.
Hey, what's up, yo? Hey, what's up, yo?
Aende pole.
Wewe funga, twende. Twende harakisha.
Usipeleke mwenzetu hivyo mbio.
Harakisha. Wewe mama toka nje. Kuja.
Nimeanza.
Si ni hapa.
Pole pole.
Yeah?
Wewe mama toka nje, toka nje. Unatuma watoto wako aje.
Kwani kuna nini
Pole pole, pole pole na mama
Wacha
jamani?
yetu.
kuniguza.
Hey, what's up, yo?
Wewe mama toka nje.
Pole pole na mzazi wetu.
Vita ni za nini jamani? Kelele ni za nini?
Yeye anatupeleka mbio.
Wewe mama ni vipi unaweza tuma wao watoto walime shamba langu? Wamevuka mpaka boundary. Mama. Eh? Unajua hiyo kitu ina cost sana.
Inabidi sasa niende nitafute dawa.
Sasa wewe si umekuja kwangu. Nataka tuongee pole pole tuelewane.
Pole pole na mama.
Aha.
Sasa ukija na makelele tutaongea vipi mpaka tuelewane?
Hiyo kitu imeniingia kwa roho yangu sana. Ndio.
Sasa hawa ni watoto.
Sasa ni vipi mbona hujawaelezea hapa ni mwisho wa shamba letu, hapa ni ya pangine?
Tupeleke mama yetu aone mama yetu.
Shida yake ni
Wewe umekuja ili tuongee tuelewane, mpaka uko wapi uniambie na mimi nikwambie vile ninajua. Sasa unakuja na makelele, unakuja na makelele.
Si unaona hiyo mawe wazee waliweka.
Mimi ninaijua ile mawe.
Huyu mtoto wako sijui huyu. Ameruka mpaka huko.
Mimi.
Kwa ulikuwa unalima wapi?
Ha?
Mwenye makosa ni mimi. Ha? Nimetuma watoto waende shambani bila kuwapa maagizo. Watu huongea na watu
Watu huongea tu, hayo sijakataa, eh? But kenye inaniumiza, eh? Unajua ni vibaya mtu aruke boundary ambayo iliwekwa na wazee. Ni vibaya in that lazima huyu mtoto nimletee dawa ambayo inaitwa manyasi akunywe.
Eh?
Ndio hiyo, eh? Hiyo vitu vurugu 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 kwa maisha iwezi mfuatilia.
Oh, bro, what the fucking hell, bro, is that?
Hebu tulia wewe, sikiza.
That's fucking shit bullshit, bro.
Hebu tulia, usilete uzungu wako hapa.
That's fucking bullshit. Mo what's manyasi in our compound? Boom, bro.
So inabidi niende kwetu, niende tafute hiyo manyasi akuje akunywe.
Nani?
Eh?
Kama sio maisha yake itaenda hivi tu
Ni kweli mimi ninaelewana na wewe kabisa. Ile kitu tutafanya ni hivi. Mwenye makosa ni mimi. Na wazazi wengi huwa wanatuma watoto fanyeni hivi, fanyeni hivi, pasipo kuwachukua hao watoto kwenda nao shambani na kuambia hapa si kwenu na hapa ni kwenu. Sasa maana mambo kama hayo yakifanyika inaleta ugomvi,
kabisa, na inaleta kifo.
chuki na chuki pia.
Kama chuki iko lazima kifo ikue.
Eh, takufa.
Kama hujakunywa manyasi,
Hufi wapi? Nyamaza we nawe.
What?
kaja kunywa manyasi atakufa. Lazima niende tafute hiyo dawa.
Mzee, nakuomba nenda utafute hiyo dawa, maana sikiza, huyu ni kijana wangu wa kwanza na nimemtegemea. Sasa akifa mimi nitafanyaje?
Sawa, nimekusikia. Umeongea kama mtu mzima, eh? Sasa wacha mimi inabidi niwache kulima niende nitafute hiyo manyasi kwetu. Nitamuletea. Kijana, mjichunge.
Eh.
Na nyinyi,
And what's that?
hebu ngojeni mwanzo,
Amefanya.
sikizeni. Wewe songa hapa, sikizeni wakati wowote nikiwatuma, maana mimi ndo nimefanya makosa, ndio maana mnaniona nimekuwa chini. Sitaki nionge mengi. Ilikuwa niwaambie niende na nyinyi asubuhi nikawaambie hapa mlime, hapa msilime. Aliyekutuma mwanzo huko nani? Aliyekutuma uende ukaokote shamba gani?
Si ni shamba yetu.
Ni yetu.
Ni shamba yetu, si nilienda kulima shamba yetu.
Huko ona hiyo jiwe pale, huko na jiwe wewe.
Mimi sijui mpaka,
And but it's our
No,
sijui jiwe.
compound.
no, no, no. Sikizeni. Haya mambo ndio huwa hatutaki. Na mkiambiwa kitu na mzee kama yule, maana ungesikiza wakati huo msingekuja mpaka hapa. Sasa angalia gharama, kila kitu ni ufanyiwe hizo tamaduni ndio huyu nani.
Mimi tamaduni.
Lazima ufanyiwe.
Takufa.
Haufi, lakini sikiza.
Mama aseme. Wacha kwanza mama aseme.
Nimalize. Siku zote ukienda mahali unaona hapa si kwetu, hebu kuwa chini. Mzee akiongea msikize, maana yule ni mzee mkubwa, hata mimi simfiki. Wale ndio waligawanya mashamba wale. Unasikia? Wale ndio waligawanya mashamba. Kwa hivyo ana haki ya kuja paka hapa kwangu kuniambia mtoto wako amevuka. Tabia hizi jamani. Ha? Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba kuna mambo mengi yanafanyika kwa kijiji na ilikuwa ikitendeka mpaka sasa. Unakuta mtu ameenda shambani ama mtu amejenga ama mtu anatengeneza barabara, lakini kwa kuwa wewe hujui, utapita mahali ambapo hauruhusiwi kupita, na hiyo huwa tunaita ni mipaka. Umevuka mpaka ambao si wako, na inatakikana kabla hujafanya jambo unauliza mwenzako, je, hapa nikipita na hapa itakuwa sawa ama nikijenga hapa itakuwa sawa? Ndio maana tunasema mambo ya kitambo ni lazima yazidi kuendelea na kuendelea, ili watu wajue right yao na mambo ya kuwa hatutaki maneno, mambo ya kutukanana, ya kupigana, ya kuendea sijui wapi, hapana. Nasema hivi, la mwisho ni kwamba mwacha mila ni mtumwa jamani.